Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Shangilia Yesu, haleluya. Mpatie makofi, vigelegele, anastahili Yesu, haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Wa kupewa sifa na utukufu ni Mungu, haleluya. Ni mchana wa baraka, tunataka kumsifu Bwana, tunataka kumshangilia, ni kwa sababu yeye anastahili, haleluya. Pigia Yesu makofi, makofi, vigelegele.
Hallelujah. Glory, glory, glory.
Haleluya. Nataka usalimie jirani, mwambie karibu sana kwa lunch hour. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie mchana ni ya baraka sana mimi na wewe. Haleluya. Na mwambie jisikie ya kwamba Mungu anakutendea mchana wa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo nataka tumshangilie Bwana, tumsifu Bwana, maana anastahili. Haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi, vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni Siku nyingine Bwana ametupatia. Haleluya. Nataka tumshangilie Bwana ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu anapokuja mchana wa leo, tunapomleta, mshangilie Bwana ni kwa sababu yako. Haleluya. Shangilie Bwana.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How are you?
Uko aje? Unaendelea aje?
How is your Wednesday?
Jumatano yako iko aje?
You don't know.
Haujui?
Eh? You need to know.
Unahitaji kujua ni Jumatano yako,
It is your Wednesday. And I cannot make your Wednesday.
na siwezi kufanya Jumatano yako iwe ni wewe na Mungu.
It is you and God. Amen.
Amen.
Father, we thank you so much, allowing us today to meet.
Baba, tunakushukuru sana kwa kuturuhusu leo kukutana.
Lord, we don't take it for granted.
Baba, tuichukulie bure.
We appreciate you and we thank you
Tunakushukuru na tunasema asante kwa sababu ya nafasi hii na fursa hii.
for this chance and opportunity. Father, may you speak to us, teach us and help us.
Baba, na utunene, utufundishe na utusaidie.
Make us to be quick in understanding
Utufanye tuwe wepesi wa kuelewa
that everything that you want us to know, we will know.
ya kwamba kila kitu ambacho unataka tujue tutajua.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you, singers.
Amen. Asanteni waimbaji.
And thank you all for coming. God bless you.
Asanteni nyote kwa kukuja. Mungu awabariki.
You can take your seats.
Mnaweza kuketi.
Amen.
Amen.
God has given us an opportunity
Mungu ametupatia nafasi
to rise to the next level.
ya kuinuka na kuingia katika kiwango kifuatacho. Amen.
I believe that
Naamini hiyo. Amen.
any opportunity to learn is an opportunity to rise.
Nafasi yote ya kujifundisha ni nafasi ya kuinuka.
Any opportunity to learn is an opportunity for change.
Nafasi yote ya kujifundisha ni nafasi ya mabadiliko.
Formation.
Ni wakati wa kugeuzwa.
So that what you know, you can know better.
Ni kwamba chenye unajua unaweza kuijua bora zaidi, na chenye haujui unaweza kuijua.
And what you don't know, you can know. And the wrong things you know,
Na mambo yasiyo sawa ambayo unayajua
you replace them with the right things.
unaondoa, unaweka pale mambo yaliyo sawa.
Amen.
Amen.
That is why we said
Ndio maana tulisema
people follow great leaders,
ya kwamba watu hufuata viongozi walio wakuu
more gifted than themselves,
ambao wamekarimiwa zaidi kuwaliko wao,
better than them.
walio bora kuwaliko.
And today I want to finish and get to something else.
Na leo nataka nimalize, alafu tuingie kwa kitu kingine. Amen.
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 We said an idle mind,
Tulisema ya kwamba akili ambayo haifanyi kitu, ambayo imekaa tu,
if it engages in anything,
ikijiweka ianze kufanya chochote,
it engages in wrong things.
inajihusisha katika mambo yasiyo sawa.
And that is why you should never have your mind idle.
Ndio maana akili yako kamwe haipaswi kukaa tu bure.
Amen.
Amen.
And leadership
Na uongozi
is who you are than what you do.
ni ambaye wewe ni nani kuliko kile ambacho unafanya.
Amen.
Amen.
What you do is not a mark of the quality of a leader you are.
Chenye unafanya sio kiashirio ya aina ya kiongozi ambaye wewe ni.
Who you are is the mark.
Chenye wewe ni ndio inaelezea ama kiashirio.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Who you are inside
Chenye wewe ni ndani yako ndiyo msingi ya uongozi wako,
is the foundation of your leadership, not the claps that people give you.
si makofi ambayo watu wanakupigia.
I repeat,
Narudia tena,
who you are inside
chenye wewe ni ndani yako ndiye kiongozi uliye.
is the leader you are.
Amen.
Amen.
I want you to look at leadership from a point of general life.
Nataka uangalie uongozi kutokea katika mahali pa maisha ya kijumla, maisha ya kawaida.
Amen.
Amen.
Because human beings are social beings.
Kwa sababu wanadamu ni viumbe vya kuhusiana.
You need me, I need you.
Wewe unanihitaji, mimi nakuhitaji.
And anybody who relates with you
Na yeyote ambaye anahusiana na wewe
affects your life in a way,
anaathiri maisha yako katika njia,
shapes the direction of your life in a way,
anatengeneza mwelekeo wa maisha yako kwa njia fulani,
determines your life in a way.
anaamulia maisha yako kwa njia fulani.
Likewise, you.
Vivyo hivyo na wewe pia.
That is why the Bible says, him that wants to have friends must behave himself friendly.
Hiyo ndio maana Biblia inasema yule ambaye anataka kuwa na marafiki lazima ajifanye katika njia ya kirafiki.
As in, you attract a certain kind of people.
Yaani unavutia aina fulani ya watu.
My prayer,
Ombi langu
as this year ends, may you evaluate your inner circle.
mwaka huu unapomalizika, na ukague marafiki zako wa ndani wa karibu,
Just look at them.
waangalie, wachunguze
All of them, one by one.
wote, mmoja baada ya mwingine.
And as you look at them, you will see you.
Na unapoangalia utajiona wewe.
I don't know if you're getting what I'm saying.
Sijui kama unapata chenye nasema.
So when you see you, you will hate you.
Hivyo ukijiona utachukia wewe.
Some of you, you will hate you.
Baadhi yenu utachukia wewe ama utajichukia.
Or you will hate yourself. You know why?
Unajua kwa nini?
The people that surround you, you'll realize their lives are, most of them are mediocre.
Watu ambao wanakuzunguka utagundua kwamba maisha yao wengi wao ni maisha ya uduni, ambayo sio halisi.
They have just settled there. They're just there.
Wako tu hivyo.
We have few people who are sharpeners.
Tuko na watu wachache ambao ni watu wanaonoa wengine, wachache sana.
Very few. But most people, they want to keep you and help you remain the way you are.
Lakini watu wengi wanataka akuweke karibu na wewe na kuacha ubaki jinsi tu ulivyo.
What they tell you does not challenge you to rise.
Chenye anakwambia haikutii changamoto ya kuinuka.
How they relate with you, they celebrate your nothingness.
Jinsi ambavyo anahusiana na wewe, anasherehekea wewe kutokuwa bila na chochote.
Anasherehekea ubure wako.
Anasherehekea ubure wako.
If you tell me I'm good, tell me my goodness.
Ukiniambia mimi ni mzuri, basi niambie uzuri wangu.
Now, anybody who looks at you, they should see where you are going
Sasa yeyote ambaye anakuangalia anapaswa kuona mahali ambapo unaelekea kutokea mahali ulipo.
from where you are. And when you realize they are not seeing anywhere,
Na ukigundua hawaoni mahali popote,
then you must work on yourself.
basi lazima ujishughulikie, ujitendee kazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I repeat,
Hivyo narudia tena,
leadership is not what you do, but who you are.
uongozi si chenye unafanya, lakini chenye wewe ni.
I'm ending on leadership for today.
Ninamalizia kuhusu uongozi kwa siku ya leo.
I told you that these are basics
Niliwaambia kwamba hizi ni vitu vya kimsingi
about leadership.
kuhusu uongozi.
There is a bunch of a whole, I don't know, it can take more than a half a year
Kuna kifurushi kikubwa ambayo inaweza chukua zaidi ya nusu mwaka
just on leadership.
kuhusiana tu na uongozi.
But I want to pray that that which you have received can ignite you to begin working on something about yourself.
Lakini nataka kuomba ya kwamba kile ambacho umepokea kiweze kukuchochea uanze kushughulikia kitu fulani kuhusiana na wewe mwenyewe.
I learned about myself so much in isolation.
Nilijifunza ama kujua kujihusu mimi mwenyewe sana katika hali yangu ya kujitenga.
I repeat, and everybody get that.
Narudia, na kila mtu anafaa kupata hii.
I learned more about myself
Nilijua mengi kujihusu mimi mwenyewe katika kujitenga.
in isolation. When you are around people,
Wakati uko karibu na watu,
They will not celebrate you for who you are.
Hawatakusherekea kwa yule ambaye wewe ni,
They will celebrate you because of what you've done to them.
watakusherekea kwa sababu ya kile ambacho umewafanyia.
And that may cheat you that you are okay.
Na hiyo inaweza kukudanganya ya kwamba uko sawa.
Did you hear me?
Umenisikia?
Not every applause should make you happy.
Si kila kushangiliwa inafaa kukufurahisha.
Some applause should make you cry.
Mashangilio zingine inafaa kukufanya ulie.
Think about a useless person celebrating you.
Hebu waza kuhusu mtu ambaye ni mtu bure akikusherekea wewe.
That should make you cry.
Hiyo inafaa kukufanya ulie.
Because that useless person has seen something at his level in you.
Kwa sababu huyo mtu bure ameona kitu fulani ambacho kiko katika kiwango chake ndani yako.
I hate it.
Naichukia.
I want to be celebrated by people
Nataka kusherekewa na watu
who don't just celebrate.
ambao washerekei tu, watu ambao wanawaza, watu ambao wanafikiria, watu wakuu.
People think. People who reason. Great people.
Haleluya.
So I've said, I learned more about myself in isolation.
Hivyo nasema, nimesema nilijua mengi sana
I learned more about myself.
huwa najua mengi kujihusu katika kujitenga.
I learned.
Najifundisha.
Hey, so say it well.
Najifunza mengi kujihusu katika kujitenga.
You know, as a pastor, amen.
Unajua kama mchungaji, amen.
So you see, you're saying amen. They will tell you amen even when they hate you.
Watakwambia amina hata wakati wanakuchukia.
Because what do they do? This is their pastor.
Kwa sababu wafanye nini? Huyu ni mchungaji wao.
So not every amen is a celebration of reality.
Hivyo si kila amina ni kusherehekea uhalisia.
That is why occasionally I tell people, why did you say amen to that?
Hiyo ndio maana mara huwa naambia watu, kwa nini umesemea hiyo jambo amina?
What did you hear?
Ulisikia nini?
And so, around friends and peers,
Na hivyo karibu na marafiki na wahirimu,
you may not know who you truly are.
huenda usijue hakika ama kwa uhalisi wewe ni nani,
And you may remain the same for years.
na unaweza baki vile vile kwa miaka mingi.
And I want to tell you the truth.
Na nataka nikwambie ukweli, watu wapumbavu wanapenda uduni.
Foolish people love mediocrity. How do I say it?
Nisemeaje?
See,
Unaona,
that is the book of Judges. Eh?
ni kitabu cha Waamuzi.
Israel was going through a very bad time.
Wana wa Israeli walikuwa wanapitia wakati mbaya sana,
They have been beaten left, right.
wamepigwa upande wa kuume kushoto.
The Bible says the music of joy was not there.
Biblia inasema mziki ya furaha haikuwepo tena.
Men were not strong, they were bowed.
Waume hawakuwa na nguvu, walikuwa wameinama.
Youths were not there, they were not excited.
Vijana hawakuweko, hawakuwa wamefurahi.
And the Bible says, until I, Deborah, a mother in Israel, rose up.
Na Biblia inasema mpaka mimi Dibora mama katika Israeli nilipoinuka.
Deborah is giving a testimony.
Dibora anatoa ushuhuda.
It is until you rise and leave your peers, you can never know yourself.
Ni mpaka uweze kuinuka na upite wanarika wako na elimu zako hauwezi kujijua.
Please, do things that are beyond your peers.
Tafadhali fanya vitu ambavyo vimepita elimu zako.
I repeat, do things that are beyond what your peers do.
Narudia tena, fanya mambo ambayo yamepita yale ambao elimu zako hufanya. Amen.
God is looking for people who will stand out from the crowd.
Mungu anatafuta watu ambao watajitokeza kutoka katika umati.
People who are saying, I don't want to be like everybody.
Watu ambao wanasema sitaki kuwa kama kila mtu mwingine.
Youth in this place, why can't you choose to be different youths?
Vijana mahali hapa, kwa nini hamwezi chagua kuwa vijana tofauti?
I always tell youths, youth age is not enjoyment age.
Wanaambia vijana, umri wa ujanani si wakati ama miaka ya kufurahia na kujienjoy.
It is not harvest time.
Si wakati wa mavuno,
It is investment time.
ni wakati wa kuwekeza.
Investment time is painful time.
Wakati wa kuwekeza ni wakati mchungu.
Investment time has no pleasure.
Wakati wa kuwekeza hauna raha.
If you want to celebrate your years of adulthood,
Ukitaka kusherehekea miaka yako ya utu uzima,
stop enjoying your youthful age.
koma kufurahia miaka yako ya ujanani.
I Know you are saying amen to please me.
Najua unasema amina ili kunipendeza.
After the service, you go and do the opposite.
Baada ya ibada unaenda na unafanya kinyume.
Let me tell you, what you call excitement
Wacha nikwambie, chenye unaita furaha na kujifurahisha sio kujifurahisha iliyo halisi.
is not the real enjoyment. Anyway, so allow me for, by that,
Hivyo niruhusu, kwa hiyo
we pause until another time on leadership.
tuweke kikomo hapo mpaka wakati mwingine kuhusiana na uongozi.
Did you learn?
Umejifundisha kitu? Amen.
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 When I meet people in the market
Nikikutana na watu sokoni,
and they ask me, where are you? Where you are so lost?
wananiuliza unakuanga wapi? Umepotea sana.
I don't say no, because I'm not living for you.
Huwa sisemi hapana, kwa sababu sikuishi.
So you don't expect me to be where you want.
Hivyo nitarajii niwe jinsi unavyotaka, niwe mahali unapotaka.
Where you want. This life
Maisha haya
is upon your individual choice.
iko juu ya uamuzi wako mtu binafsi.
Don't laugh because everybody's laughing. What are you laughing about?
Usicheke kwa sababu kila mtu anacheka. Unacheka kwa sababu ya nini?
Don't be excited with everything that excites everybody else.
Usisisimuke na kila kitu ambayo inasisimua kila mtu mwingine.
Okay. You are tired of that. First Timothy, I want to talk about something called consistency.
Nataka kuongea kuhusiana na kitu ambayo inaitwa kufuatiliza.
As a child of God, you need consistency.
Kama mtoto wa Mungu unahitaji kuwa na kufuatiliza.
It is so painful. How many of you have tried to do press-ups?
Ni wangapi
Are they press-ups or push-ups? I don't know. We used to do them.
jaribu
We used to call them press-ups. You know, language is changing. How do they call them today?
kufanya hiyo mazoezi?
Ile ya kushika chini alafu unaenda. Is it still press-ups?
Bado ni hizo.
Yeah. I have to consult because this system of education.
Inabidi niulizie kwa sababu mtindo hizo kufanya misuli, kufanya mazoezi.
Press-ups. Why can't you do 100 press-ups at a time?
Kwa nini hauwezi fanya hiyo kunyorosha misuli 100 kwa wakati mmoja?
I know you are saying, but you see 100 is too much.
Najua unasema unaona 100 ni mingi sana.
Your level of consistency
Kiwango chako cha kufuatiliza
is very important.
ni muhimu sana.
You need to work on consistency.
Unahitaji kushughulikia sana kufuatiliza.
Now, 1 Timothy chapter number 4.
Timotheo wa kwanza 4.
1 Timothy.
Timotheo wa kwanza,
Paul is admonishing or is challenging or is helping his son Timothy in the faith.
Paulo anasaidia ama anamshauri mwana wake katika imani Timotheo.
Amen.
Amen.
1 Timothy chapter 4.
Timotheo wa kwanza 4.
No, sorry, 2 Timothy.
Samahani, Timotheo wa pili
Verse 1, chapter 4, the Bible says,
1:4, Biblia inasema
4 verse 1.
4:1, samahani.
I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Preach the word.
Lihubiri neno.
He's telling him what to do.
Anamwambia cha kufanya,
Then he tells him how to do it.
alafu anamwambia jinsi ya kuifanya.
Be instant in season, out of season. Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine.
Uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa.
Did you hear that?
Umesikia hii?
Consistency
Kufuatiliza
is living above changing circumstances.
ni kuishi juu ya hali ambazo zinabadilika badilika,
So that when the circumstance is not favorable, you do what you are doing when it was favorable.
ili ya kwamba wakati hali imebadilika unafanya ulichokuwa ukifanya hata wakati ilikuwa iko sawa.
Please, I want you to listen to this and try to meditate upon it.
Tafadhali nataka usikize hii na ujaribu kuitafakari,
Because many of us love to be different based on circumstance, based on what the atmosphere is giving us.
kwa sababu wengi wetu hupenda kuwa tofauti kutegemea mazingira, kutegemea kile ambacho hali inatupatia.
I remember in my own home, no my own, not our home.
Nakumbuka kwetu nyumbani, samahani, kwangu nyumbani,
When I wake up to a very gloomy, according to anybody else, morning,
nikiamka kulingana na kila mtu asubuhi ambaye ni ya kukasirika, hakuna jua,
no sun, a lot of mist or fog, I don't know.
kunakuwa na umande nyingi hiyo asubuhi,
You don't feel like taking your nose out of the door.
hauwezi hata kutoa mapua yako kwa mlango.
And then one member of my family wakes up and says,
Alafu mtu mmoja wa familia yangu anaamka asubuhi na kusema,
look at the day, it's so bad.
angalia siku, angalia nje vile inakaa ni mbaya sana.
Tell them that is for you. I tell them,
Nawaambia hiyo ni yako.
me, I don't have a bad day.
Mimi sina siku yote mbaya.
The way I live when it is sunny is the way I live when it is foggy.
Vile ambavyo naishi wakati jua imewaka ndio naishi wakati kuna umande.
What I planned to do, I must do.
Chenye nimepanga kufanya lazima nifanye.
Consistency.
Kufuatiliza.
In this life, you don't need a demonic attack for seasons to change in your life.
Katika maisha haya hauhitaji uvamizi wa kipepo ndio majira ibadilike katika maisha yako.
Seasons will change.
Majira yatabadilika.
No, that is it.
Ni hivyo.
There are moments you feel sad,
Kuna wakati ambapo unahisi uko na kahuzuni, labda ukiwa na sababu ama hata kama hauna.
either with a reason or without. How does that control your operations?
Hiyo inatawalaje kutenda kazi kwako?
There are moments you feel you are under attack.
Kuna wakati ambapo unahisi uko chini ya uvamizi, kila kitu kinakushusha moyo, vitu vinatendeka kinyume nawe.
Everything is discouraging. Things are against you. How do you treat life at such a time?
Unachukuliaje maisha kwa wakati kama huo?
Paul is telling Timothy, because your purpose is preaching,
Paulo anaambia Timotheo, kwa sababu kusudi lako ni kuhubiri,
do it when you feel like and when you don't feel like.
itende wakati unahisi kuifanya ama wakati hauhisi kufanya.
Let me tell you, by God's grace,
Acha niwaambie kwa neema ya Mungu,
I take sugared tea when I want, and I take non-sugared tea when I want.
ninakunywa chai yenye sukari wakati ninataka na nakunywa ndufia wakati ninataka.
That is, it doesn't matter if there's sugar or not.
Yaani inamaanisha haijalishi kama sukari iko ama haipo.
I've told my mind, I don't eat you with the food because it is sweet.
Nimeambia akili yangu, sikuli chakula kwa sababu ni kitamu.
I eat because I need to eat.
Ninakula kwa sababu nahitaji kukula.
I've told my mouth, taste will not determine my appetite.
Nimeambia kinywa changu, ladha ya chakula haitaamua hamu yangu.
That is why I don't take chips.
Hiyo ndio maana sikulangi chips.
It tastes too bad to my mind.
Ni ya ladha mbaya sana kwa akili yangu.
My mind.
Akili yangu,
Somebody chops potatoes and dips them in oil.
Mtu anakatakata viazi na anazirusha ndani ya mafuta.
And then gives me some red paste and some salt.
Alafu ananipatia kitu fulani ya rangi nyekundu na chumvi.
And he wants me to enjoy. How?
Na nataka nifurahie aje.
My head refuses that thing.
Kichwa yangu inakataa hiyo kitu.
But when I place it to my tongue,
Lakini nikiweka kwa ulimi wangu, wow, inakaa vizuri, inakaa tamu.
wow, it's looking beautiful. But I don't live by taste.
Lakini siishi kulingana na ladha.
That is why the devil of sleeplessness left me long time ago.
Hiyo ndio maana shetani wa kukosa usingizi aliniacha kitambo sana.
Because where I am does not determine if I'll sleep or not.
Kwa sababu mahali nilipo haiamui kama nitalala ama sitalala.
What is happening cannot stop my sleeping.
Chenye inafanyika haiwezi komesha kulala kwangu.
A corpse is there, I'll sleep.
Maiti iko pale, mimi nitalala.
And it doesn't matter whose corpse.
Na haijalishi ni maiti ya nani.
Because I've not died.
Kwa sababu mimi sijakufa.
Let me tell you, this life is not as hard as you think.
Niwaambie maisha hii si ngumu jinsi ambavyo unadhani.
I've learned to live with offense.
Nimejifundisha kuishi na makwazo.
I get offended severally, many times.
Wanakwazika mara nyingi, mara kadha wa kadha.
I get off, okay, people offend me, let me put it that way.
Watu ni kwaza, wacha niweke hivyo.
Things offend me.
Mambo yananikwaza, lakini unajua nini?
But you know what? I refuse to be offended.
Nakataa kukwazika, kukwazwa.
You can.
Unaweza.
You can.
Unaweza.
Amen.
Amen.
Be instant in and out of season.
Kuwa uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa.
That is consistency.
Hiyo ni kufuatiliza.
Young people, please,
Vijana, tafadhali,
you may not go far
huenda usiende mbali
if you are just going to be happy when things are happy.
kama wewe utakuwa tu wa kufurahi wakati mambo yanafurahisha,
Because time is coming.
kwa sababu wakati unakuja na hata ni sasa.
And even is now. Do you know there are people whose peace is determined by the money they have?
Je, unajua kuna watu ambao amani yao inaamuliwa na pesa ambao wako nayo?
As the money goes down, their peace goes down.
Pesa inapoendelea kupungua, pia amani yao inapungua.
We have people whose joy is pegged on friends.
Tuko na watu ambao furaha yao inategemea marafiki.
If friends are not making them happy, then they are sad.
Kama marafiki hawafurahishi, basi wanahuzunika.
A friend who does not make me happy is not a friend.
Rafiki ambaye hanifurahishi sio rafiki.
And if anything, my happiness is my choice.
Na hata hivyo, furaha yangu ni chaguo langu. Amen.
Before I got married, I made sure that my fiancée knew so many shapes of me,
Kabla nioe, nilihakikisha ya kwamba mchumba wangu alijua umbo yangu nyingi aina tofauti tofauti,
so that when we get married, she doesn't say, "Why have you changed?"
ili kwamba tunapoana aseme kwa nini umebadilika.
So during courtship,
Hivyo wakati wa uchumba,
there are days I would leave my hair and my beards.
kuna siku ambapo ningewacha nywele zangu na mandevu
And she would complain, "You look old."
na angelalamika, unaonekana umezeeka.
But my birthday is the one that says the truth.
Lakini siku yangu kuzaliwa ndio inasema ukweli
And what I tell my mind.
na chenye naambia akili yangu.
So when she compliments me that, or when she says that, number one, I refuse to be offended.
Hivyo akisema hivyo, jambo la kwanza nakataa kukwazwa, kwa sababu jambo la kwanza bado hatujaoana.
Because number one, we are not yet married. If my big bushy can stop her from marrying me, well and good, because
Kama mimi kuwa na manywele mingi naweza mkomesha asikubali nimuoe, ni sawa, kwa sababu
there is a freedom at times I have when I'm bushy.
kuna uhuru wakati mwingine ambaye anakuwa nao wakati niko na manywele mingi.
At times I'm very sharp. I shave myself.
Wakati mwingine nakuwa sawa, najinyoa vizuri, alafu namsikia akisema nakaa vizuri, namwambia asante, asante.
Then you hear her say, "You look nice." Say, "Thank you. Thank you." But none of those things affect me.
Lakini hakuna yote kati ya hizo vitu inaniadhiri.
So now that we are married, life is easy.
Na ya kwamba sasa tumeoana, maisha ni rahisi.
When he sees me bushy, he saw me bushy.
Akiniona nikiwa na manywele, aliona nikiwa na manywele.
Please be consistent for your own peace, your own joy, and for your own life, and for your own good.
Tafadhali kuwa wa kufuatiliza kwa sababu ya furaha yako mwenyewe na amani yako na wema wako.
Set standards.
Weka viwango. Amen.
There's something Paul is telling Timothy.
Kuna kitu ambacho Paulo anamwambia Timotheo,
Preach the word.
lihubiri neno,
Be instant in season and out of season.
uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
I want you to know why he's saying that.
Nataka ujue ni kwa nini anasema hivyo.
Preaching the word has people that will oppose.
Kuhubiri neno iko na watu ambao wataipinga.
In Paul's time, he was beaten.
Kwa wakati wa Paulo alipigwa.
One time they stoned him and left him for dead.
Wakati mwingine walimpiga mawe na wakamwacha afe.
Timothy knew about it.
Timotheo alijua kuihusu.
And I'm sure he was thinking, hey, ikifika hapo, nitachukua off.
Na niko na uhakika alikuwa anawaza
Siwezi ngoja kupigwa. But Paul was beaten with stones.
Lakini Paulo alipigwa na mawe.
After that, brethren surrounded him.
Baada ya hiyo, wapendwa wa ndugu wakamzunguka na akaamka.
He rose up. Next step, he was preaching.
Hatua ifuatayo alikuwa anahubiri
Instant, in and out of season.
kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa.
My father taught me, young men hear me. My father taught me something that I'm not praying that it happens to you.
Nisikize. Baba yangu alinifundisha siombi ya kwamba iwatendekee,
But I'm just giving you some nuggets that are important.
lakini nawapatia vitu ambavyo ni muhimu.
I'm from town.
Mimi nimetoka mjini,
I don't know how to plow, rather how to dig.
sijui jinsi ya kulima.
We arrive at home.
Tunafika nyumbani, baba amenunua ile
Daddy has bought horse. Kuna tujembe twingine twa watoto.
tujembe twa watoto.
Sharpened them so nice.
Amezinoa vizuri sana.
And then we are given tea.
Alafu tunapewa chai, alafu tunapelekwa kwa shamba tupalilie mahindi.
Then we are taken to the shamba to weed maize. In our weeding maize,
Katika kupalilia kwetu mahindi,
don't cut maize.
usikate mahindi.
The hoe is so sharp.
Hiyo jembe ni sharp sana, haujawahi jaribu.
You have never tried. So I cut maize.
Hivyo nikakata mahindi.
Daddy almost killed me.
Baba karibu aniue.
Hey, he shouted at me.
Alinipasia sauti.
Next time, I cut my foot.
Wakati ufuatao nikakata mguu wangu.
And I thought, now today, he will have mercy on me because blood is coming out.
Na nikadhani sasa leo atanihurumia kwa sababu damu inatoka.
You know what he told me?
Unajua niliambia nini?
Where were your eyes when you were cutting yourself?
Macho yako ilikuwa wapi wakati ulikuwa unajikata?
And he refused.
Akakataa.
No going home.
Hakuna kwenda nyumbani.
Continue do until you finish the lines.
Endelea kupalilia mpaka umalize hizo malaini zako.
This is prison.
Akasema hii ni gereza hii.
I never knew it was developing something in me.
Sikujua ilikuwa inakuza kitu fulani ndani yangu.
So that when now I'm an adult,
Ili ya kwamba sasa jinsi ambavyo niko mtu mzima,
I don't run away from easy things.
mimi sitoroki kwa vitu rahisi rahisi.
I rarely turn my back on hard things.
Huwa mimi sigeuzi ama siachi kufanya vitu vigumu.
Another day, I'm ferrying some fodder for the animals
Siku nyingine ninapelekea wanyama hizo ikiwa nimewabebea kwa wheelbarrow chakula chao.
with a wheelbarrow. I'm enjoying the wheelbarrow as a young man.
Ninafurahia tu kuendesha wheelbarrow kama kijana.
So I lift it up, and the front part hit the ground,
Hivyo nikainua hivi juu. Na sehemu hiyo ya mbele ikaachana na mahali chini.
and the handle pricked my knee.
Na hiyo mahali pa kushikia ikadunga goti langu.
Blood is out.
Damu inatiririka inatoka.
I show it to my dad.
Namuonyesha baba yangu.
He took a very ripe duladula,
Akachukua ndula ambayo imeiva kabisa.
cut it with a panga, and told me, let me see, let me see.
Akaikata na panga. Akaniambia, wacha nione, wacha nione.
He rubbed it there.
Akaisugulia pale pale.
I thought after rubbing, he will leave me cry my tears as he pushes the thing.
Nilidhani baada ya kusugua ataniacha nilie machozi yangu yanapoendelea kusugua wheelbarrow.
Told me, push on.
Akaniambia endelea kusukuma.
I said, God,
Nikasema, Mungu,
I never knew.
sikujua leo
Today, I can fight demons
naweza pigana na mapepo
when others are running away.
wakati wengine wanazitoroka.
Why did I say demons? Because my work is spiritual.
Kwa nini nimesema mapepo? Ni kwa sababu kazi yangu ni ya kiroho.
Unapata tu mtoto anaacha kuosha dishes kwa sababu ati kisu ilimkata akikata mboga. Sasa ati hiyo kidole inauma, hawezi osha vyombo. You're a fool.
Wewe ni mpumbavu, mpumbavu mkubwa, ile mkubwa mnono.
A big one. A tall fat one. I go to crusades.
Naendaga katika mikutano za hadhara,
I've faced a lot.
nimekabiliana na mambo mengi, nimekutana na mengi.
We go preaching in Cherangani with our small instruments.
Nenda kuhubiri pale Cherangani na vyombo vyetu vidogo.
As we switch them on, the singers sing.
Tunapoziwasha, waimbaji wanaimba.
When I am almost taking the mic,
Wakati karibu tunachukua kipaza sauti,
the mixer, I see smoke from the mixer.
naona moshi inatoka kwa mixer.
Preach
Na nahubiri
without instruments.
bila vyombo.
Why?
Kwa nini?
My daddy taught me consistency, being instant in and out of season.
Baba yangu alinifundisha kufuatiliza, kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa.
Mothers who are here, please, I wish all your children were here.
Wamama ambao mko hapa, tafadhali, natamani watoto wenu wote wangekuwa hapa. Nyinyi
You must develop resilience in order to be consistent.
lazima ukuze bidii ndio uweze kuwa mtu wa kufuatiliza.
You must develop an inner stamina
Lazima ukuze hiyo udhabiti wa ndani ambayo inasema mimi nasonga mbele na hakuna chochote itanikomesha.
that says, I'm moving and nothing is stopping me.
Amen.
One day we go to the forest to cut stumps of trees.
Siku moja tunaingia kwa msitu ili kukata miti, vito vya miti.
And we see we need to carry them as logs. We are going to split them in the church.
Alafu tunaona kwamba inatubidi tuzibebe kama vikingi, visiki kubwa kubwa, tutaenda kuzipasulia kanisani.
So we need men to lift it and load it to the tractor.
Hivyo tunahitaji waume waibebe na waiweke kwa trakta.
The church is too small. I only have many women.
Kanisa ni ndogo sana tu, niko na wamama wengi.
I don't have a man. I had two.
Niko na wanaume wawili.
So in the lifting, I crush my finger.
Hivyo katika kuinua nikagongesha kidole changu.
And I look at it.
Na naiangalia
It is more flat than a small chapati.
imekuwa flat sana kuliko chapati kadogo kembamba.
And kind of, I don't see my nail.
Na sioni hata kucha langu
It has been crushed so hard
imebondwa sana
until blood is saying, before I begin coming out, let me think.
mpaka damu inasema kabla nianze kutoka wacha niwaze kwanza.
The only man I have with me, man, mwanaume, I show him,
Mtu wa pekee ambaye niko naye ambaye ni mwanaume, namuonyesha,
he cries like a woman.
analia kama mama, kama mwanamke.
It is not his own finger, it's my own.
Na si kidole chake, ni kidole changu.
And he cries and goes and kneels down and cries like a woman.
Na analia, anaenda anapiga magoti chini, analia kama mama.
I told myself very fast, if this is the man who is stronger here and he is kneeling down crying like a woman,
Nikajiambia haraka, mtu ndio mwenye nguvu hapa na amepiga magoti analia kama mama hapa.
we may end up not ferrying these logs to the church.
Tunaweza malizia hizi kanisani.
So what do I do?
Hivyo nafanya nini?
I told him, rise up very fast.
Nikamwambia amka haraka sana
Before the sun is hot, before blood comes out.
kabla jua iwake sana, damu ianze kutoka.
Did I look for my nail where it is lost?
Je, nilianza kutafuta kucha langu limepotelea wapi?
No.
Hapana.
Did I look for the doctor? No.
Nilitafuta daktari.
The work must finish first.
Kazi lazima kwanza imalizike.
So what do we do?
Hivyo tufanye.
We load them and blood everything, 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 everything.
Naambia wacha tubebe kila kitu tuweke kwa trakta, kila kitu, kila kitu, kila kitu.
The brother is crying as he loads.
Huyo dada, huyo ndugu analia anapoendelea kuweka hizo vikingi.
And me, I'm not crying.
Na mimi silii.
When we are done, I tell them, now let's go.
Wakati tumemaliza, nawaambia sasa wacha tuende.
The driver gets on the tractor.
Yule dereva anaingia kwa trakta.
We begin to come home.
Tunaanza kukuja nyumbani.
We reach a steep ascent.
Tunafika mahali ambapo kumeteremuka, imeteremuka sana katika kuelekea katika mlima.
Sana at the hill bro. The tractor wants to go back
Trakta inataka kurudi nyuma kwa sababu hiyo mzigo ni mzito sana.
because the load is too much. Back there is Sinyerere River.
Hapo nyuma kuna mto wa Senyerere.
The pain is beginning to be much.
Sasa uchungu inaanza kuwa nyingi.
I tell the wheels of the tractor, grip, let's go.
Naambia hiyo magurudumu ya trakta, wewe shika chini, wacha tuende.
It obeys.
Inatii.
We finish the ascent.
Tunamaliza hiyo mteremko wa mlima.
Ascent. Ascending.
Tunamaliza kupanda mlima.
Then we begin to descend.
Alafu tunaanza kuteremka.
A few meters, the left front tire plucks off,
Mita chache, hiyo gurudumu la mbele la upande wa kuume inajing'oa.
runs into the bush.
Inakimbia inaingia kwa msitu.
Again, the tractor is down.
Tena trakta inasimama.
We fix it.
Tunairudisha, tunakuja.
We are coming. It's now almost midday.
Sasa karibu imefika mchana.
The sun is up.
Jua sasa imewaka, imefika pale juu.
Pain is now coming.
Uchungu sasa unakuja.
I don't have my nail.
Sina kucha langu.
My head is telling me, you left your mother's home when you were full.
Kichwa yangu inaniambia uliondoka kwa nyumba ya mama yako wakati ulikuwa kwenu, wakati ulikuwa umeshiba.
Kwenyu, all the way in Trans Nzoia, now you are going with some part of you not there.
Njiani yote ukakuja mpaka hapa, na sasa unarudi na sehemu ya mwili wako haiko.
I feel like, should I go back to the forest and look for my nail?
Nikahisi, je, nirudi kwa msitu nitafute kucha langu
So that I can go and bury part of me so that it can wait for the rest of me.
ili niende nizike sehemu yangu ili iongojee mimi yote mzima.
But I say, now will I get it?
Lakini sasa nikasema nitaipata wapi?
And what is that?
Na ni nini hiyo?
What will I be doing? I shut it up.
Nitakuwa nafanya nini? Nikainyamazisha.
Before we arrive at the church, we are captured, rather we are blocked by the Kenya Forest, whatever.
Kabla tufike kanisani, tunazuiliwa na wale ambao ni maaskari wa msitu,
And they are coming to us with guns blazing as if we are thugs.
na wanakuja kwetu na mabunduki kana kwamba sisi ni majambazi.
I saw my driver, one of the brothers, run.
Nikaona mmoja wa ndugu akakimbia akitoroka.
I said, if they run, I'm the pastor, where do I run to?
Nikasema wakikimbia, mimi ndio mchungaji, nikimbie niende wapi?
All this timber, it is me.
Mbao yote hizi zote yaani ni mimi, hivyo siwezi kutoroka.
I'm the one paying the, as in it is me. So I can't run. They looked for what they were looking for.
Wakatafuta, wakaangalia chenye walikuwa wanaangalia, tukaonyesha makaratasi.
We showed them the papers. And then the man we were with was so annoyed.
Yule mtu ambaye tulikuwa naye alikuwa amekasirika sana,
Told them, don't you see pastor has been injured?
akawaambia, je, mbona mchungaji amejeruhiwa kidogo?
One soldier said, ah, that's a small thing.
Askari mmoja akasema, hiyo ni kitu kidogo sana.
Yeah. The brother almost kicked him.
Huyo ndugu karibu ampige teke, anajua anaongea kuhusu nani.
Does he know who he's talking about? I told him, just stop it.
Nikamwambia wacha, wacha.
You know, they delayed me.
Unajua alinichelewesha, uchungu unazidi, lakini hiyo mbao na magogo lazima ifike.
Pain is increasing, but the timber must arrive. I never complained. I never cried.
Sikulalamika, sikulia, tukatoa kutoka kwa trakta, tukashukisha.
We offloaded. Tukashukisha. When we were done, I paid the tractor.
Nilipomaliza nikalipa trakta.
It's now midday, around 12:30.
Sasa ni mchana kama saa 6:30 hivi.
Then I think, let me go for some first aid.
Nikawaza nikasema wacha niende wanifanyie huduma ya kwanza.
So I went to the hospital.
Nikaenda hospitalini, daktari ananiangalia, muuguzi ananiangalia na anasema inabidi tukudunge.
The doctor looks at me, the nurse, and tells me, we have to inject you. Hey, injection.
Kudungwa miaka ngapi?
How many years? That was seven years.
Miaka 7.
I've never been injected.
Sijawahi dungwa.
I told him no.
Nilimwambia hapana.
Then the Holy Spirit told me, you brought yourself.
Alafu Roho Mtakatifu akaniambia, wewe ndio umejileta.
Get it.
Ipate udungwe.
I'm injected.
Nikadungwa.
The story ends there for now.
Hadithi inaishia pale kwa sasa.
Did the timber arrive?
Je, hiyo mbao ilifika na hizo miti?
Was the mission accomplished?
Tume ilikamilika?
If you want to hear more, let me fast forward.
Ukitaka kusikia mengi wacha nisongeshe mbele.
Sunday, that was on Friday.
Hiyo ilikuwa Ijumaa.
Saturday, I have my pains.
Jumamosi nakuwa na uchungu zangu.
Sunday, we had a crusade in Yuya.
Jumapili tulikuwa na mkutano wa hadhara Yuya.
I go preaching after the Sunday service in church
Naenda na ubiri baada ya ibada ya Jumapili kanisani nikiwa na bandage nyeupe.
with a white bandage. And the Lord tells me, pray for the sick.
Na Bwana ananiambia ombea wagonjwa, wawekee mkono juu.
Lay hands on them. Which hand?
Mkono gani?
That hand.
Hiyo mkono hiyo.
What do I do?
Nifanye aje?
I obey.
Nikatii, nikawawekea.
I laid. People receive their miracle.
Watu wakapokea miujiza yao.
What am I saying?
Nasema nini?
Consistency.
Kufuatiliza. Amen.
How many of you can be consistent?
Ni wangapi kati yenu mnaweza kuwa kufuatiliza?
This kingdom works, and this world today works for people who are consistent.
Ufalme huu na dunia hii leo inatendea watu kazi na ni nzuri kwa watu ambao wanafuatiliza.
My time is over.
Muda wangu umeisha.
Let's look at this verse.
Wacha tuangalie huu mstari.
Preach the word.
Lihubiri neno,
Be instant in season and out of season.
uwe tayari wakati kufao na wakati usiokufaa.
Reprove.
Karipia,
Rebuke.
kemea
Exhort with all long suffering.
na kuonya kwa uvumilivu wote.
Why long suffering?
Kwa nini uvumilivu? Kwa sababu unapohubiri
Because as you preach, there are people who will enjoy and be blessed.
kuna watu ambao watafurahia na wabarikiwe.
As you preach, there are people who will attack you.
Unapohubiri kuna watu ambao watakuvamia, lakini katika hayo yote kuwa na uvumilivu katika yote.
But in all that, have patience with them. Let me tell you something I told you last week.
Wacha nikwambie jambo niliwaambia wiki iliyopita.
When you are tall,
Wakati wewe ni mkiambiwa, samahani, wakati wewe ni mrefu watu wataongea.
people will talk. When you are short, they will talk.
Wakati wewe ni mfupi watu wataongea.
When you are so loud, they will talk.
Wakati wewe una sauti sana watu wataongea.
When you are silent, they will talk.
Wakati ni mnyamavu watu wataongea.
When you change your attire every time, they will talk.
Ukibadilisha mavazi yako kila wakati watu wataongea.
When you don't change, they will talk.
Wakati ubadilishi wataongea.
So the decision lies with you.
Uamuzi uko kwako wewe.
You should not allow external elements to determine your internal stand.
Haufai kuruhusu vipengee na mambo ya nje iamue msimamo wako wa ndani. Amen.
Consistency. We'll continue from there, Isaac.
Kufuatiliza, tutaendelea kutokea hapo. Simama.
I think Mrs. Pastor understands it well.
Nadhani mke wa mchungaji anaielewa vizuri.
In the year 2006 and 2007,
Katika mwaka 2006 na 2007
we had a lunch hour in Maili Nane.
tulikuwa na lunch hour Maili Nane.
How many of you were in Maili Nane during that time? And you saw that lunch hour?
Wangapi mlikuwa
2006, 2007.
mwaka 2006 na 2007?
We had a tent.
Tulikuwa na hema.
When the wind blew,
Wakati upepo ulivuma
it really brought a lot of dust on us. It was worn out.
ikatuletea vumbi nyingi sana, iliraruka, ilikuwa imechakaa.
Ilikuwa imechakaa, inamwaga mwaga unga. But we were there.
Lakini tulikuwa hapo.
Today is 2020 what?
Leo ni mwaka 2025.
We are not under a tent.
Hatuko chini ya hema. Amen.
Consistency.
Kufuatiliza.
After that tent, I bought a tent.
Baada ya hiyo hema nilinunua hema, nikanunua ingine, nikanunua ingine, kuonyesha shetani
Bought another one. Bought another one. To show the devil that you cannot overcome.
ya kwamba huwezi kushinda.
I pray for all of you.
Naombeni nyote
May you develop internal stamina.
na ukuze uthabiti wa kindani, nguvu ya kindani, na ujipewe mwenyewe amani.
May you give yourself peace. Don't wait for people to give you peace.
Usingojee watu wakupatie amani, na utegemee nguvu ya ndani
May you depend on internal energy against every external attack.
kinyume na kila uvamizi wa kutoka nje.
In the journey of life, obstacles will be there.
Katika safari ya maisha vizuizi vitakuweko,
There will be discouragements and cheers.
kutakuwa na kushushwa moyo na pia wale ambao wanakushangilia.
Please, may none of those determine your happiness, your strength.
Tafadhali, na yeyote kati ya hizo isiamue furaha yako na nguvu yako.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
As we learn on consistency,
Tunapojifundisha kuhusiana kufuatiliza, patia watu wako neema ya kuwa watendaji wa neno lako.
give your people grace to be doers of your word. We are living at a time when the systems want to manipulate our lives.
Tunaishi katika wakati ambapo mitindo inataka kuamua maisha yetu na kukandamiza, lakini tunasema la, tutaishi kulingana na neno,
But we say no. We will live by the word. Because before everything was, there was the word.
kwa sababu kabla kila kitu kiwepo kulikuweko na neno, na wakati kila kitu kimeondoka neno litabaki.
And when everything is gone, the word will remain. It is our sure foundation.
Ni msingi wetu ulio na uhakika.
Help your people.
Saidia watu wako mchana huu, Bwana wangu, naomba kwa sababu ya neema ya kufuatiliza, wabariki mahali popote wanapokwenda, wasaidie katika kila mahali ambapo wanahitaji msaada.
This afternoon, my Lord, I pray for grace, for consistency. Bless them wherever they go. Help them in every place they need help. And even now, my Lord, as we give, may it be acceptable before you.
Na hata sasa Bwana wangu, tunapotoa na ikubalike mbele zako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Amen. We celebrate as we give.
Amen.